Assalamu alaikum wapenzi, karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious, na leo nakwenda kuwaletea mikate hii mizuri sana, ni mikate ya mayai. Sijui jina lake, mimi naita mikate ya mayai. We kama unaijua jina lake niandikie hapo chini, mikate hii inaitwaje. Hii ni mikate ambayo alikuwa akinipikia mama yangu kipindi niko mtoto. Nilikuwa naipenda sana na mpaka leo naipenda. Kwa hiyo nikipika mikate hii nakuwa nina furaha sana kwa sababu nakumbuka my childhood. So, nameamua leo kushare na wewe ili kama hujawahi kuiona ama hujawahi kula, jaribu na utakuja kunipa feedback. Ni mtamu sana na watoto wanaipenda. Sasa hapa nina mayai 4, chumvi kidogo na mkate huu. Resipi yetu hii inataka mkate mgumu. Zamani mama yangu alikuwa akitumia mkate wa boflo. Kwa hiyo kama nchi ulokuwepo unapata mkate wa boflo ndo haswa inaotumika kwa resipi hii. Kama hupati mkate wa boflo, basi mkate mgumu ama mkate wote wa slice. Lakini ukiwa mgumu zaidi umekaa kidogo, ile mikate ya slice ikiwa umekaa muda mrefu unakuwa mgumu, ndo unakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo mimi hapa nitatumia mkate huu, na hapa naanza kwa kukata slice kama tunavyoona. Baada ya hapo nitavunja mayai yangu, nitayatia chumvi na kuyapiga. Chumvi ni kidogo kwa sababu mayai yanakolea chumvi mara moja. Kwa hiyo chumvi ni kidogo tu. Kama una watoto, jaribu kupika hii mikate. Wataipenda na kila siku watakwambia mama tupikie tena. Ni mizuri sana. Baada ya kupiga mayai yako, utachukua slice moja moja ya mkate, utachovya kwenye mayai. Then utakwenda kuweka kwenye mafuta yalokuwa ya moto, moto wa size sio mkubwa sio mdogo, ni wa size ya kati. Utapika kwa dakika 2. Baada ya kukauka chini, utageuza upande wa pili. Mafuta, usitie mafuta mengi kama unataka kukaanga maandazi, hapana. Ni mafuta kidogo tu ya size kama unataka kupika omelette. Baada ya kukaangika sehemu zote mbili, utatoa, utaweka pembeni na utachoma mengine hadi umalize. Jamani, breakfast idea hiyo nimewapa. Sawa eh? Jaribu. I really recommend this recipe. Na tayari mikate yetu ipo tayari. Ilikuwa mitamu. Mimi nimepata slice moja tu hapo, watoto wangu wameivamia. Mikate mitamu jamani. Mimi nitakula na chai na siku imepita, alhamdulillah rabbil alamin. Usisahau kulike video yangu kama umependa, usisahau kushare na wenzako, lakini pia usisahau kusubscribe ili tukue, ili pia na mimi mnipe moyo niweze kuwaletea mapishi mengi na mazuri. Lakini kama pia unajua mikate hii inaitwaje, mimi naita mikate ya mayai. Kama unajua tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza sote. Kwaherini.